Si tufanye hivi, tuombee tu kila mtu mwenye amewatch, ndio?
Okay.
Yeah, so let's believe. Mungu mtakatifu, Mungu ishie milele, tunalitukuza na kuliinua jina lako kwa sababu ya nguvu zako ambazo zimetuweka wazima asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya kila jambo ambalo umetutendea. Mungu, tunarudisha sifa na shukrani kwa ajili hata ya kila mtu ambayo sisi hukutana naye katika maisha, kwa sababu wengine huwa ni breakthrough ambazo zimetungojea. Takatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya channel ya JohncenaSilver. Wacha Mungu ukaiinue katika kiwango ambacho anakitafakari kila siku, ukampandishe katika viwango ambavyo anavitaka. Mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya host Mercy June. Jehova, ukatazame moyo wake na ukakutane na haja za moyo wake. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya ushuhuda ambao umetukumbusha tukaupeane. Jehova, umekuwa ni ushuhuda ambao umenifanya nijisongeze karibu na wewe zaidi. Na Jehova, naomba ukaponye nafsi ya mtu ambaye anateseka mahali. Naomba ushuhuda huu ukakutane na haja za watu ambao wanateseka mahali. Na hata Jehova, tutakapopata shuhuda zingine kama hizo za kupona, shuhuda zingine kama hizo za ushindi, tutasema ni asante kwa ajili ni wewe peke yake tunakutumaini, ni wewe peke yake tunakutegemea. Jehova, ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anashikilia katika channel hii na kuwatch content hizi. Jehova, wacha wakawe watu wa baraka katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Ma side ya chini, hii side ya juu ya mguu. I think ni vile sahi, alafu rangi yangu hairuhusu kuona hizo marks, but sasa yeah, unaona iko different, eh?
Unaona baadhi iko different na hapa juu.
It's dark. Hapo ndio ikaanza hizo blisters. Sasa mimi nikijikuna inaruka inaenda pande ingine, nikijikuna inaruka, yani zinaanza sasa kusambaa, unaona? Zikaanza kuwa maji kabisa, ikaanza kupasuka, skin ikaanza kuwa kama ya crocodile, unaona? Nikikaa haimalizi 5 minutes inatoka tu saa, unaona? So ikafika KSP, ikabidi nimefanya kama nimefunikwa leso kwa miguu, unaona? Yeah, because it was terrifying, ilikuwa inanuka, so ilikuwa ni mimi na nzi. No one wants to associate with you kwa sababu.
Hello guys, welcome to JohncenaSilverTV and I'm the co-host Mercy June. Here we have our visitor today. Let him introduce himself. Welcome.
Thank you very much, Mercy June. I'm EmmanuelDishon, a gospel minister and a servant of God. Yeah.
Welcome at JohncenaSilverTV.
Thank you very much.
Na kawaida yetu kama kawaida, ama kwa kizungu our norm is as normal.
Oh, our norm is as normal.
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kidogo inakuwa tongue twister. Okay.
Sawa. Karibu sana.
Thank you.
Umesema we ni gospel musician. Nataka utuelezee safari yako ya muziki imekuwaje, challenges gani umepitia during ministering?
Okay, pengine nikielezea safari yangu imeanzia kitambo kidogo. That is nikiwa primary.
Okay.
Nakumbuka vizuri, I think nikiwa class 5 ndo nilijigundua kwamba I can sing and I can minister. Unajua kuna kuimba na kuna kuminister.
Yeah, exactly.
Kuimba everyone can sing, eh?
Yeah, exactly.
And then now inakuja inajigawanya inakuwa you can sing and you can minister. So mimi nilijirecognize kwamba I can minister in class 5 when I was given a crowd to do so. Though kuimba tu nilianza kuimba nikiwa mdogo zaidi.
So ni talent imegrow in you.
Yeah, that is a talent in me, I can say so. So from class 5 hapo ndo nilianza kubuild courage ya kuifanya mbele ya watu, you see. So now class 5, 6, 7, hiyo ilikuwa ni kama my 3 years of making myself ya kwamba sasa nikiitwa hata ghafla naweza imba kanisani, Sunday schools, I guess you know. Ikanichukua that time nikajipata sasa niko na ile inbuilt confidence.
Okay.
Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo. Hujatuambia unatoka wapi, kwenyu ni wapi, are you married, vitu kaa hizo. At least fans wajue.
Okay. Okay, EmmanuelDishon bado ako single.
Yes.
Anyway, I'm single but engaged.
Okay.
Ni kama nahesabu weeks to my wedding.
Wow. Tutakuja harusi.
Mkuje by the way.
Asante.
So now Emmanueldishon is on the process of getting married also. And then Emmanueldishon is from Taita Taveta County.
Wow.
District inaitwa Mwatate, siku hizi wanaziita sub county. And then kuna kijiji kabisa inaitwa Kigombo, najua huwezi pronounce Kigombo.
Kikombo.
Yeah, that is the place yenye mimi nimezaliwa, wanasemaga hapo ndo kitovu yangu ilitupwa. So that is where the journey started of Emmanueldishon. Right.
Okay, during maybe katika muziki wako, tuongelee saa muziki. Challenges gani umepitia, maybe kurecord music, maybe kwenda kuminister, vitu kama hizo.
Of course challenge ya music kitu ya kwanza inakuwaga ni pesa. Unajua, for you to do this ministry, tuseme kidogo inakuwa tofauti. Kama kanisa unaweza sema wacha leo nikutane na mtu nimpreachie, but sasa music huwezi simamisha mtu kwa njia umwambie wacha nikuimbie wimbo wangu, unaona? So lazima umake step. So kwa hiyo step ya kuimake iko na cost yake, na hii cost ndio unapata sasa ndio challenge number one. Like mimi nikianza recording, that is nikiwa high school form 3, kupata hiyo pesa sasa ya kwenda studio, that was the biggest challenge, kwa sababu you're in school, you don't know where to get it and you have that passion, unaona?
Okay.
So ile sacrifice ya nao ujiekee friends wa kutrust wa kupee kitu uende ufanye a song, hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa kwangu. Kwa that is the beginning. Even up to now bado kuna zile desires zenye uko nazo, unasema Mungu ananipeleka level ingine, wacha nijaribu kurecord at a higher rate, but still unaona challenge, yani challenge ya pesa hiyo haitawaisha, unanipata? So lazima utaishi ukijiuliza, will I achieve my desires? And for you to achieve them, that is the cost. And then also another thing in music ni hiyo ya yes, you've done it, but sasa kupush through ndio inakuwa ngumu sasa, because yeah, kusambazia friends na wao kusambaza ama kushare back, it's normal, but sasa bado your friends hawezi kufikisha kwa ile media yenye wewe unataka, unaona? Na that is the biggest challenge yenye, hizo ndo challenges mbili zenye so far naona zinakula time ya most musicians, not only me.
Ushaifeel ku give up? Like ushaifika mahali ukasema, ah, muziki acha niachane naye, acha nifanye kitu kingine.
Mi by the way, mi hata nisha give up kama mara mbili, nikasema ah, Mungu ni nini sijafanya? Nimeimba, nimefanya, mimi niko na hata two friends wenye ni walikuwa kwa religion ya Catholic waka transform wakakuwa sasa in my belief, of which is a Christian, a Pentecostal one. Nimeshafanya friend who is a Muslim akakuwa saved. So mi nikawa najiuliza, I've done that. Nikiketi chini nikipiga cost yenye nimefanya music is plus 100,000. So unaona, nikasema sasa Mungu, mi penye nimefikia siniachie hapo sasa, maybe mtoto wangu juu tunasikiaga kama huku achieve mtoto wako anaweza achieve. Najiambia then maybe my child will pick it from there anisongezee. Hiyo ndo time yenye nime give up. Kuna time pia nime give up na feel like hey, mi nimepush sana lakini sioni. But then also something came ikanifanya nika feel again like I won't give up, kwa sababu nilikuwa najiambia God has given me these subscribers. Mungu amenipea hii crowd tu naiona ni kama ni ndogo, but nikisimamisha watu hapa na niwaeke kwa kanisa, hiyo ni au ni watu wengi wenye nawapreachia every day in my music. Be it haijafikia the whole of Kenya, the whole of East Africa, the whole of the world, lakini kama imefikia watu, let's say subscribers wangu, na kuna wenye wamewatch na hawaja subscribe, nikasema yenyewe this is a church, mbona ni give up?
Yeah. Kakutia moyo.
Yeah, ikanitia moyo like I should just be doing it, because the moment I stop, wale watu wanaenda wapi? Unapata?
Exactly.
Yeah.
Okay, na kwa wimbo zako zote zenye umeimba, kuna tu gani yenye ina ukiangalia inakupea moyo? Ni yako umeimba, yes, zote unazipenda, but kuna tu ile moja ukisikia,
Yeah. Of course kuna kuwaga na ile ya breakthrough, right?
hebu tuimbie kidogo tu.
Okay, kuna wimbo nimewahi fanya ni collabo though na Javan Mgosi ya Kitaita, hiyo ndio ilifanya vizuri. So far nikiangalia ilikuwa past 55,000 views. Wacha niwaimbie.
Kidogo tu ya.
Ni wa mvono uhu Jesu ni wa mvono, Ni wa mvono, uhu Jesu ni wa mvono. Kuna mahali huwa inani bless sana, inasema ni ani usebonie agana bebona ndeuko ngelora bwasi waditesia bamubasagie isideko moyo bamubashomie bikavika kula abadiko na chagu ni mkiri. Acha nikutranslatea.
That is my best song, by the way.
Najua unatingisha kichwa and you don't know.
Naipenda sana. Naipenda, by the way, nimesikia.
But asante sana. Basically hiyo ni song yenye imeimbwa, ni ya Kiswahili, inaitwa Ni wa Neema. So nasema kwa nini huwa inani bless na iko na breakthrough kwangu, kwa sababu nilikaa nikafikiria zile favor zenye Mungu tayari ameshanifanyia, zingine hata sija qualify kufikiwa na hizo favor, unaona? But ile grace ndio imefanya ukapata nimesema ni nani hajaona neema kwa maisha yake, yani kabisa unaweza sema hujaona neema. Nikajipata it's like no one, provided you are breathing, then there must be a grace yenye unaona yenyewe Mungu amefanya, kwa sababu mlisoma mkiwa wengi, wengine wako na kazi, but wewe uko hapo, you are very wewe uko hapo, mmesoma mkiwa wengi, si ndio? Mumeenda kazi, but still wewe Mungu amekufanya maybe haugonjeki, unaona magonjwa yamekuja, still wewe yanapita tu, let's say corona, si ndio? Imekuja, watu wengine umesikia imekuwa very severe kwao, but wewe umebaki standing. Ndio hapo nikasema yenyewe Mungu ni wa mvono, ni wa neema.
Haya.
Yeah.
Kando na mziki, challenge gani umepitia kwa maisha yako ile tu uliona imefika mwisho wa maisha ama unaona tu like imekuwa ngumu sana?
Okay, EmmanuelDishon amepitia. Na mi husema kama kuna kitu nimepitia sana kwa maisha, then ni kama kuna kitu ama kuna organ imeteseka sana kwa maisha yangu, ni skin yangu. Skin yangu imepitia vitu zenye okay, daktari zina wa challenge kuelezea ni nini imehappen, unaona? Sababu nakumbuka when I was young, nimeshaimelewa na vitu zinakaa upele. Sijui kama unajua upele, inakaa kama mashilingi, inakumea kwa miguu na inakuwa very terrible. Huwezi kaa kwa jua, huwezi kaa kwa baridi, as in you're not comfortable in whichever weather, whichever condition. So nikawa imeacha, ikakuja tena ikanipata nikiwa class 8 nikifanya KCPE, and that was the most damaging sasa, kwa sababu it started as a word of mouth. Nilikuwa nasomea huku Nairobi, nikaenda kumalizia nyumbani, that is class 7 na 8. So nilipoenda huko, nilikuwa bright by the way. Nilikuwa kuna vile number 2 3 asingenikosa, si number 1 lakini number 2 3 asingenikosa. So when I went there, kukawa the more na make step, kuna watu wenye of course hii mambo ya nyumbani ya mtu anakuja na kurushia word, unaona, but wewe kama mtoto unaichukulia kitu ya kawaida. So now nilipokuwa nimeenda nyumbani, I did, nakumbuka ilikuwa prize giving, nikafanya vizuri, I was number 2, na nikawa nimebeba hizi badges za primary. Nakumbuka zile badges mlikuwa mnapewa best sijui in English, best in Kiswahili hizo.
Yeah.
So nilikuwa nimechukua badges kadhaa kushinda wengine kwa class. So I remember there's a person akakuja akaniambia, "Hey, naona umekuja juzi na unashinda watoto wetu sana. But anyway, tutaona." No, so hiyo word ya tutaona mostly mimi sikuichukulia. So now hiyo tumeenda term 3, juu hiyo ilikuwa ni prize giving ya second term. Ile enzi terms zilikuwa zinagawanywa na January to Feb to March, unaona. So ilipofika term 3 nilikuwa nadungaga ma closed shoes zangu kidogo kidogo, nikaanza kumelewa na blisters kwa mguu. Nikajiambia maybe ni weather imekuwa too hot, so now maybe nianze kuadapt kuvaa open, but still mi hainikumbushi ile statement, unaona. Na nikapata imefika November sasa, nakumbuka tulienda rehearsal tarehe 8 November. Imefika November kitu tarehe 1, imekuwa worse, miguu imekuwa sasa hii side ya chini, hii side ya juu ya mguu. I think ni vile sahi, alafu rangi yangu hairuhusu kuona hizo marks, but sasa yeah, unaona iko different, it's dark.
Unaona baadhi iko different na hapa juu.
Hapo ndio ikaanza hizo blisters. Sasa mimi nikijikuna inaruka inaenda pande ingine, nikijikuna inaruka, yani zinaanza sasa kusambaa, unaona.
Zikaanza kuwa maji kabisa, ikaanza kupasuka, skin ikaanza kuwa kama ya crocodile, unaona. Nikikaa haimalizi 5 minutes inatoka tu usaha, unaona. So ikafika KCPE, ikabidi nimefanya kama nimefunikwa leso kwa miguu, unaona. Yeah, because it was terrifying, ilikuwa inanuka, so ilikuwa ni mimi na nzi. No one wants to associate with you kwa sababu sasa inakuwa ni kama ni curse, kuna vile unaona. Ilikuwa very down moment of my life kwa sababu sasa you are serving, uko na watu ushawa draw kwa Christ na wanaona if this is Christ, then sahii ni 2 months hakuna kitu ina change, unaona.
Life yako ni mbaya.
Nimemaliza mtihani, wenzangu wameenda kupiga picha of course after KCPE, mimi niko pale kwa class nafikiria. Ilini affect sana, ilini affect sana kwa sababu ni word of mouth. Hapo ndo nilijua yenyewe mouth iko na nguvu, unaona. Na hapo ndo life yangu ika change for around 6 months. Haisongi, imekuwa sasa ni blisters, ni usaa, ni nzi, ni kuchoma maji moto. Daktari nimeenda mwingine kwanza nakumbuka akiniambia ikiwa first stages, akiniambia mi nayo sijaiona, the only thing is naona ni kama miguu inaweza katwa. Okay, so now wao wanaichukulia kama cancer, unaona.
Okay.
So mimi, okay, mimi hukuwa mtu wa kugive up, lakini sasa mamangu haku give up na my father wakakuja. I remember that before hiyo time ilikuwa ndio uingie form 1, mnakaa nyumbani mpaka sijui Feb ianze, unakumbuka? Si kama siku hizi watu wanaingia tu immediately January. So hiyo period ndo kina mama wakakuja. Sasa niko kama 4 months old na hiyo kitu haiishi, naelekea 5 months Feb. So kakuja wakaomba, they were very spiritual by the way. Kama kuna kitu yenye wako waifikiria ni kunipeleka maybe kwa binadamu kama mganga, I don't know.
Waganga nini?
So wakastand. I remember that night as a family tuliomba sana, tuliomba. My mom ako na ile talent ya she can see, eh? Yeye akienda deep sana yeye huonyeshwa, unaona, ile either by dreaming ama tu by sitting akitulia, anaona nimeona tu vision fulani.
Okay. Kama ono hivi.
Yeah, so akaona hiyo vision ya someone collected legs by word of mouth, akazibeba kwa nyungu, unajua nyungu? Yeah, akaenda akaficha tu kwa ka fence fulani, unaona. So now ilikuwa ni kuomba zirudishwe back.
Okay.
Yeah, so we prayed. Hapo tu ndo nikaona imeanza kukauka, zikakauka na zikaisha. Hiyo ndo ilikuwa maombi.
Kwa maombi tu.
Hiyo naweza sema it was prayers, my church and family, unaona. So hiyo ndo ilikuwa the most challenging part in my life yenye mimi nimewahi pitia, na ndio ilini break sana sana. Lakini after kuni break, ilifanya after imepotea na ikadisappear, na najua ilidisappear kabisa mpaka leo, ilifanya sasa EmmanuelDishon mwenyewe mwenye sasa, sasa ndo ilinieka ile faith ya siwezi rudi, unaona, siwezi enda mahali niambie unaona ni kama Mungu yuko, alafu nikuwe na ile answer ya hayuko.
Nilikusimamisha sasa.
Nitakuwa na ile answer ya God is there, unaona. Yeah.
Okay. So ni advice gani unaweza pea?
Unataka kulia?
By the way, that is a touching story. Unajua in this life, ipo at least ukuwe na mwili yote mzima uone kama iko sawa.
Very true.
Lakini ukiweza kuwa mgonjwa maybe mikono, miguu, lazima ushake.
Mi husema, huwa nasema yenyewe kama kuna kitu yenye huwa ina hurt sana pengine kwa life, hata kama haijai nipata, ni kukuwa sasa mlemavu wa kitu yenye ulikuwa nayo, then sasa ukakuwa.
It is painful.
So you can imagine with the doctor mwenye alinitocha kuniambia ni kama miguu itakatwa. Can you imagine that, eh? Sikuwahi jiona nikiwa na hiyo situation, but alitry kunieka kwa hiyo situation of which ningekuwa of little faith, sijui ningekuwa nimechukua hizo words na maybe ndo tungeenda nazo kama.
Umezaliwa vizuri.
So daktari huenda amekupa tu what he or she knows best, lakini sasa kuna yule mtu mwenye your inner na your God ndo anakuwaga na ile final word, unaona, ile ya like doctor can say I have cancer, lakini Mungu akuje in his own ways akuonyeshe hiyo cancer si kitu, unaona, cancer ni kama malaria tu.
Yeah, exactly. Si kitu kwake. Exactly.
Yeah.
Okay. That is a touching story by the way.
Thank you.
So tukiwind up, unaweza pea mafans advice gani?
Okay.
Mimi naambia tu Emmanuel Dishon family, of which wanaita 365 family, because kila siku kwangu mimi masiwa ni blessings. Unaona?
365 days of blessing.
Yeah, for me it's 365 days of blessing and every day in my life huwa ni baraka. So kitu naweza waambia ni kesho yako iko na mikosi ya hiyo siku, unaona? But hiyo hiyo kesho yako iko na baraka hiyo siku. Nasema kesho unaweza kuwa kuna accident itakupata, right? But kama haijakuua, hiyo ni baraka yako.
Exactly.
Ndio imekudamage, lakini haijakumaliza. Unaona, you are still there breathing and you still have a life to live.
Kumaliza.
So every day, 365 days is a blessing. Iko na ubaya wake kwa kila siku, kwa sababu hata nikiulizwa leo pengine ulikuwa umeniambia nikuje mapema, nimechelewa, tayari hiyo si kitu mzuri, lakini the blessing of this day is still there, unanipata? So that is what I can tell them, and also waendelee kusupport my gospel ministry, not my gospel music, eh?
Your ministry.
Sitaki kuimba music, nataka kufanya ministry. Unajua very soon kama nitakuwa pastor. Vile kunaelekea masi, December nilipata ka favor ka kupreach. So nimeanza kujiona ni kama nitakuwa naimba na
Unahubiri, unaimba.
nikuwe nahubiri. So all that for God's glory. So let them support me kwa channel yangu, tufike mahali tunaweza spread hii word, true word. Unajua sasa gospel ishaharibiwa, unaona?
Kabisa.
Gospel imeharibika yani, lakini Bible inasema ni nani atasimama kwa ile zamu? Na unajua if it's not me, sioni, because kuna time nimekaa nikajiuliza the way we found gospel, wale wazee walituachia tushaiharibu. Unanipata? Tumeshaitoa kwa ile level tulipata gospel. Kuna time gospel ilikuwa watu wakiimba
Wameimba.
unapona. Unapona masi. I can just mention them because it's not bad, because mimi nakumbuka watu kama kina Mary Atieno.
Angela Chibalonza.
Huyo mama alikuwa akiniimbia, Angela Chibalonza walikuwa akiniimbia, nina feel
Or somewhere.
hii nilikuwa yani hata kama uko mgonjwa na umesikia hakuna Mungu mwingine ila Jehova, ulikuwa unasikia yenyewe now I can be healed. Sisemi kuna za sahi haziponyi, lakini okay, mimi haziniponyi. Unaona, gospel za sahi mimi haziniponyi kwa sababu yani watu wamejaribu kuharibu music, kuharibu ministry wakifuata rhymes. Wanataka nyimbo irhyme, alafu unarhymisha nyimbo, unaenda unapata you don't have the Bible in it. Sasa wewe ulitafuta rhymes, unataka nyimbo zishe na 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 ama za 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 mpaka mwisho, unanipata? Then after that niko sure ukipewa hiyo wimbo ya sahi uitoe, unaona ile wimbo ya kitambo masi, mtu akikuja atoe beat anaweza preach the whole sermon, the song, eh? Asimame pale aseme Yahweh uhimidiwe, na I preach the whole sermon. But sasa sahi nyimbo za sahi ukisikiza gospel itolewe beat, hawezi preach.
Ni ngumu.
Because sasa they do it for beat, they want us to dance. Yeah, it's okay, we will dance, tuta dance sana, lakini after all we are not spreading anything. So mimi nataka Emmanuel Dishon mwenye ata minister, na naomba Mungu anipe hiyo neema zaidi na zaidi, kwa sababu si eti I'm correct, I want to do it more and more, unapata? So let them support my ministry kwa channel yangu Emmanuel Dishon. Tuende msubscribe, yani mnisukume tufike mahali tutafikia wenye wanataka hii word, hii true word, unaona?
Okay.
Yeah.
Okay guys, hapo acha tumalizie hapo. Before tumalize, mmemsikia vile amesema. Pia ni baadhi yako na songs nzuri sana, uenda kwa YouTube channel yake, msikize hizo mawimbo, msubscribe, msupport afike kileleni. Let me say like that.
Tufike mahali watu wanafikaga.
Exactly. Okay, tukimalizia, remember this JohncenaSilverTV. Kama kwa mgeni hapa, kindly subscribe, share, like and comment. EmmanuelDishon, tuambie kwa media tunakupata wapi, tunakupata aje?
Okay. Tukienda Facebook tutapata Royal Emmanuel Dishon. Royal Emmanuel Dishon. Ukienda Instagram utapata Dishon Emmanuel.
Ukienda TikTok utapata Emmanuel Dishon 72, then ukienda pia Twitter utapata Dishon Emmanuel. Yani either ukiinterchange utapata tu ni hizo, but YouTube sasa ni Emmanuel Dishon.
Na can you share your number?
Na mimi pia utanipata tu Emmanuel Dishon.
Emmanuel Dishon mwenyewe. You can share, maybe unaweza share your number if you don't mind.
Oh, yeye muniite kwa makrusade ni preach. Ama niimbe.
Crusade, keshas.
Nawakaribisha by the Okay, sawa, I'll just share my number which is 0797 60 46 46, 0797 60 46 46.
Rudia tena.
Hiyo ndo namba ya WhatsApp and even you can call, hata kama si mimi nitashika. Nitapea mtu ashika kuongelesha.
Mtu mzuri.
Mtu mzuri atashika akuongelesha, na kama pia siitishi sadaka, siombei watu, lakini tukiwa na shida we can share and we can pray.
Natagombanisha watu.
So that is where you can get me. Na nawakaribisha wedding. Unajua nataka wedding yangu ikue ya public sana.
Wedding.
So mkuje wedding, na umeni promise utakuja. Umeniambia utakuja.
Tutaongea nyuma ya kamera.
Hatuvai vitenge, hatuvai vitenge, kwa hivyo ukuje.
Tunavaa nguo gani?
Nitakutumia design. So itakuwa 12th March, usikose kukuja.
Okay.
Yeah, si mimi naweza sema nimeshukuru sana for this, na God akubless sana, na Mungu akuraise to the levels zenye unataka, si ndio?
Amen. Amen. Yeah.
Si tufanye hivi, tuombee tu kila mtu mwenye amewatch, si ndio?
Okay.
Yeah, so let's believe. Mungu mtakatifu, Mungu ishie milele, tunalitukuza na kuliinua jina lako kwa sababu ya nguvu zako ambazo zimetuweka wazima asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya kila jambo ambalo umetutendea. Mungu, tunarudisha sifa na shukrani kwa ajili hata ya kila mtu ambayo sisi hukutana naye katika maisha, kwa sababu wengine huwa ni breakthrough ambazo zimetungojea. Takatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya channel ya JohncenaSilver. Wacha Mungu ukaiinue katika kiwango ambacho anakitafakari kila siku, ukampandishe katika viwango ambavyo anavitaka. Mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya host Mercy June. Jehova, ukatazame moyo wake na ukakutane na haja za moyo wake. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya ushuhuda ambao umetukumbusha tukaupeane. Jehova, umekuwa ni ushuhuda ambao umenifanya nijisongeze karibu na wewe zaidi. Na Jehova, naomba ukaponye nafsi ya mtu ambaye anateseka mahali. Naomba ushuhuda huu ukakutane na haja za watu ambao wanateseka mahali. Na hata Jehova, tutakapopata shuhuda zingine kama hizo za kupona, shuhuda zingine kama hizo za ushindi, tutasema ni asante kwa ajili ni wewe peke yake tunakutumaini, ni wewe peke yake tunakutegemea. Jehova, ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anashikilia katika channel hii na kuwatch content hizi. Jehova, wacha wakawe watu wa baraka katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Basi mtangulize Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza.
Thank you.
Asante sana. Thank you.
Karibu. Thank you.
Welcome.
Bye.
Bye.